Kwenye Singeli mtazamaji, sasa hivi Singeli imevamiwa. Moja kati ya artist kutoka kusini mwa Tanzania. Yes, sijajua bado kama ni LINDI ama Mtwara. Na of course kitu ambacho kilimtoa artist huyu ni video clip ambayo ilimwonyesha akiwa kwenye studio za redio moja kubwa sana iko LINDI pale, inaitwa Mashujaa FM, aki freestyle kwenye biti za Singeli. Kwa hiyo ile ni clip ambayo ilitembea sana na watu wengi sana wakavutiwa na uwezo wake. Na nadhani pengine moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuvutiwa na uwezo wa huyu mchizi ni wadau wakubwa wa muziki wa Singeli Dar es Salaam. So akamvuta mchizi kutoka LINDI mpaka Dar na akakutanishwa na Ibraah pale Konde Gang, wakafanya track ambayo kwa sasa inatambaa kinoma kwenye Singeli. Hii ndio the number one track so far, inaitwa Do LeMi Go. Of course ni track ya kwanza ya Singeli ambayo imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Kuna baadhi ya maneno ya Kiingereza humu ndani na vijana wametambaa kinoma noma. Ni track ambayo baada ya kutoka tu imekula views kibao sana kwenye YouTube, na of course mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na artist huyo anaitwa KinataMc, ladies and gentlemen. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe, yuko location sasa hivi akishoot video ya hiyo track. Kuna clip ya video ambayo inatembea sasa hivi kwenye mtandao wa Instagram ikimwonyesha Ibraah pamoja na Kinata wakiwa kitaani hivi design, watu kibao wamejaa pembeni, wamezunguka, nyuma yao kuna magari na vibe ni la hatari hapo. La bahati mbaya sana hiyo video haina sauti, kwa hiyo ni kama wamemute sauti, na iko wazi kwamba hii itakuwa ni video ya Do LeMi Go ambayo audio peke yake imefanya vizuri sana, so tutegemee pia na video kufanya vizuri. Mtazamaji, hiyo ndio video ambayo nilikuwa naizungumzia hapo nyuma, na kuna dalili zote za kijana huyu kufanya vizuri kwenye muziki wa Singeli. Yes, kufanya vizuri kiukweli, kwa sababu tayari inaonekana kama mashabiki tayari wameshamwashia ile taa ya kijani, kwa maana ya green light, au sio? Wamempa tayari nafasi ya kupita kwenda, na kwa sababu tu ya style yake kama iko tofauti hivi na wasanii wengi wa Singeli ambao tunawafahamu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, wakina Meja Kunta pamoja na wengine wengine kadha wa kadha ambao tunawafahamu, umeona bana. So tutegemee ama tumpe nafasi huyu kijana kwenye Singeli, pengine labda anaweza akaleta mapinduzi makubwa. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii ni Nyuki Media.